Mamlaka imetoa maelekezo, mamlaka imetoa ufafanuzi na mamlaka imemaliza kila kitu. Sisi cha kwanza ni kuheshimu maelekezo ambayo yametolewa na mamlaka, lakini pili ni kusubiri maelekezo zaidi kutoka kwenye mamlaka. Mamlaka imeweka wazi ya kwamba mchezo wetu uliokuwa uchezwe tarehe 8 utapangiwa tarehe nyingine. Sisi Simba Sports Club ambao ni watu smart na maridadi sana kwenye kufuata miongozo ya mamlaka, jukumu letu ni kusubiri tarehe mpya, na tayari bodi ya ligi ambayo inaongozwa na viongozi waadilifu, viongozi makini, wenye ubora na utaalamu wa kuendesha ligi ya Tanzania wametoa maelekezo ya kwamba wataupangia mchezo wetu tarehe nyingine. Sisi jukumu letu la msingi, taifa kubwa Simba Sports Club, ni kusubiri tarehe mpya ya mchezo wetu dhidi ya mtani wetu. Na kwa sasa tunaendelea na hiki ambacho kiko mbele yetu. Ambacho kiko mbele yetu ni mechi ya tarehe 11, mechi ya tarehe 14, mechi ya tarehe 2, hapo nazungumzia robo finali ya kombe la shirikisho Afrika, na mechi ya tarehe 9 robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Haya kwa sasa ndiyo vipaumbele vyetu kwa sasa. La tarehe 8 tunasubiri maelekezo kutoka bodi ya ligi Tanzania.
Ahmed, mnatafsiri vipi kitendo cha wao kuja kwenye uwanja wenu pale Bunju jana?
Ahmed, jana
Hatujajua dhamira yao ilikuwa ni nini kuja.
dhamira yao wanasema walikuja na timu yao, kwa vipi kipigo pale pale, kwa sababu ule uwanja wa kwenu mmeufanyia mazoezi vya kutosha, kwa hiyo hamtakuwa na kisingizio tena cha kuwakimbia. Ndio dhamira yao ambayo walikuwa wanasema.
Ndio dhamira ya wao kuja Bunju.
Nasema gani nimekuja na timu ilikuwepo mle, bahati mbaya hawakuwakuta.
Wengine wanasema kwamba ni utani tu wanataka kuufanya mbele yao.
Wakasema hamjawafungulia geti, mliwabinyia.
Kwa hiyo
Mai wao.
walikuja tucheze mechi
Kwa sababu siku ile
saa 6 mchana.